Mtazamaji, tuweke kando kidogo maswala ya elimu. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto anazuru kaunti ya Turkana leo ambapo anaongoza hafla ya kufuzu kwa makurutu wa taasisi ya huduma ya vijana kwa taifa, ukipenda NYS. Baadaye ataelekea kuzindua kiwanda cha kusaga nafaka ili kutengeneza mbolea. Tuungane sasa na mwanahabari Ruth Sarmwei kwa maelezo kamili. Ruth, makurutu wangapi leo wanafuzu kama mahafala?
Naam, Lofty, makurutu 11,000 wamefuzu katika chuo cha mafunzo cha NYS iliyoko Gilgil katika kaunti ya Nakuru, ambapo rais ametamatisha tu hafla hiyo na anatarajiwa kuwasili hapa dakika chache kutoka sasa. Hapo alipokuwa akihutubia wakazi ama waliofika katika eneo hilo, alieleza kwamba serikali inapania kuongeza idadi ya watu wanaojiunga na chuo hicho cha mafunzo cha NYS ifike watu takriban 40,000 kila mwaka, ili watu waweze kunufaika na mafunzo wanayopata katika chuo hicho. Vilevile rais alieleza kwamba tayari wameweza kubadilisha huduma za serikali iwe inapatikana kwa mfumo wa dijitali, huduma 2800, na hivyo wakazi wanaweza kupata huduma hizi kwa urahisi. Mojawapo ya huduma hizo ni kupata kwa shughuli za serikali ikiwemo mbolea ambazo hii leo tuko hapa katika kiwanda cha Fetiplant ambao wanatarajiwa kuzalisha fertilizer ama mbolea kwa wakulima takriban milioni 2 wanatarajiwa kunufaika na fertilizer ambazo zitapatikana ama zitazalishwa kutoka eneo hili. Cha kufurahisha ama nikudokeze kwamba Lofty ni kwamba katika kiwanda hiki wameweza kufanya utafiti wa mchanga unaopatikana katika maeneo tofauti humu nchini, hivyo wakulima watakaonunua mbolea hapa inalandana ama itakuwa inafaa mchanga ya maeneo tofauti. Sio tu wakazi wa Nakuru ambao wanatarajiwa kunufaika na mbolea ya eneo hili, bali wakazi kutoka kaunti jirani Nyandarua, Kericho, Bomet, Narok na kaunti ambazo zinazingirana na eneo hili. Vile vile nikufahamishe kwamba kumbuka, serikali hapo awali waliweza kupunguza bei ya mbolea kutoka 6,000 hadi 3,500 na tayari wakulima walikuwa wamesambaziwa katika maeneo tofauti nchini. Katika mradi huu ama katika kiwanda hiki, wanaeleza kwamba kutokana na utafiti waliofanya, wanaamini kwamba mazao yataweza kuboreka kwa asilimia 50 hadi 100 katika miaka ijayo iwapo wakulima wataweza kununua mbolea ambazo tayari zimefanyiwa utafiti na wanaamini ya kwamba itaweza kuboresha mazao yanayotoka shambani. Kwa hivyo Lofty, tunasubiri tu kufahamu zaidi kutokana na kuzinduliwa kwa kiwanda hiki. Hapo awali aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui alipowasili hapa, alipozuru katika kiwanda hiki mwaka 2021, alieleza kwamba kiwanda hiki kinaweza kuzalisha tani 360 ya mbolea ya kilogramu 50 kwa siku na kwa mwaka inaweza kuzalisha tani 50,000. Hivyo tu inaonyesha kwamba wakulima wengi wanatarajiwa kufaidika na huduma ambazo zitatoka katika kiwanda hiki. Lofty, tutakujuza zaidi pindi rais atakapowasili.